Hiyo ni stori ndefu na ni stori ambayo kwangu mimi inanikumbusha, yani nakuwa hata nikisikia dili za nje nje, yani mpaka nipate mkataba ndo niende. Niliendaga Tunisia. Niliendaga Tunisia nikiwa na kwenye timu moja inaitwa Club Sports Sfaxien, ambao wakati nafika tu Tunisia wale jamaa wakanichukua tukaenda hospitalini tukacheki afya, wakanambia majibu yanakuja Ijumaa, ilikuwa Jumatano. Kwa hiyo Ijumaa ile wakaniweka hotelini, nikakaa Jumatano mpaka Ijumaa hotelini. Akaja meneja akanambia, bwana, majibu yako fresh, kwa hiyo tunatakiwa tutoke hapa sasa tukupeleke mji ambao timu ipo. Ndo mji mmoja ambao unaitwa Sfaxien. Tumefika kule nikawa naishi hotelini pia na wachezaji ambao wa ile timu ambao nao ni wageni wa pale. Basi tumekaa pale, kocha alikuwa ni Mfaransa. Kabla siku mbili akanambia, bwana, maajenti zako umeongea nao? Nikamwambia eh. Kwa hiyo nikamwambia basi kesho njoo mazoezini. Tukaenda mazoezini, kocha akanambia safi, itabidi kesho uongee na maajenti zako wakamilishe ili wewe upate mkataba. Nikamwambia basi hakuna tabu. Agent kumbe wao walikuwa wameshaongea, wanataka hela yote ya miaka 3. Sasa wale jamaa kwao wakasema hiki ni kitu kigumu. Tukitoa hela ya miaka 3, jamaa hii miaka 2 mbele atakosa kuishi kwa sababu atakuwa anaishi na mshahara tu, jambo ambalo sio zuri na yuko away. Basi tulishindwana pale. Nimekaa kama miezi 3 hotelini, ile ile timu ikawa inagharamikia, naenda nafanya mazoezi. Mwalimu ananiweka kwenye programu ya timu. Timu ikiwa na mechi kama siku 2 kabla, tunaenda kwenye video session, kocha ananiita ananiambia na wewe njoo hapa ukae uangalie. Hivyo yani nikawa mwanafamilia. Lakini baada ya kushindwana wale jamaa wakanichukua wakanipeleka Tunis, mji mkuu wa Tunisia. Nikaenda nikakaa pale kwa wiki 2. Wakaniambia kuna timu moja inaitwa Olympique Beja ambao alitokea Babacar Sarr ambaye yuko Yanga, yuko Simba. Tukafika pale Beja, wale jamaa pia wakanambia bana, hapa fresh, tumeongea na viongozi, tukaenda kwa viongozi tukaonana nao. Siku ya kwanza naenda mazoezini, rais wa timu anaitwa Mohamed Ferchichi akanifuata, akanambia bana, kesho nasafiri. Nimefurahia sana na the way unavyofanya mazoezi. Nikirudi Ufaransa na kuletea zawadi. Basi akaniletea kiatu kizuri kinoma na kibegi chake. Basi tumekaa pale, dili nalo likawa lina delay kwa sababu ya wale jamaa wakawa na slogan ile ile ya kipindi kilichopita kwamba wanataka hela yote. Basi mambo yakawa yaeleweki. Jamaa nikimuomba passport mimi nirudi nyumbani, ananiambia bana subiri subiri subiri. Basi nikawa nasikilizia, nikakaa mpaka ikafika miezi 5. Nikamwambia bana, hapa naona hao wananichelewesha, wananipotezea time. Mimi nikaamua kutoka pale Beja kwenda Tunis. Kule bwana jamaa Kiingereza ukikutana na watu 100, watu 10 ndo wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo watu 90 ni Kifaransa na Kiarabu. Sasa kama ukiwa na shida na umekutana na mtu anaongea Kifaransa na Kiarabu, hapo kasheshe. Kwa hiyo nikaenda kwa mtu mmoja ambaye nilikuwa naendaga hotelini kula. Yaani baada ya hoteli kuna restaurant mnaenda mnakula. Sasa mhudumu wa pale akawa rafiki yangu sana, tukazoeana. Nikamwambia bwana, mimi nimepoteza passport, nisaidie kwenda polisi. Tunafika polisi pale, wale jamaa wanaongea Kifaransa na Kiarabu. Na yule jamaa naye Kiingereza anasikia kwa mbali. Akanambia hapa inabidi nikuletee mtoto wangu ndo uongee naye, yeye anitafsirie ili niongee na hawa polisi. Basi nikaona hii nikasheshe. Hapa kinachotakiwa hii issue ikibuma mimi nitajua cha kufanya. Tumeenda pale polisi wakasema hii issue ni ngumu, nendeni kituo kikubwa chini kule. Tunafika kituo kikubwa pale nako kuna maafisa wakubwa wakubwa, nikaona hapa jambo langu litakuwa lina feli. Basi siku ya Ijumaa nikamwambia Baba Kasali, bwana mimi naondoka.
Akanipa dinari 20 ambao ni sawasawa na kama 16,000 ya Kitanzania.
Kwa mlikuwa washikaji kumbe na Baba Kasaka.
Sana. Kwa sababu wakati naingia pale walikuwepo wa Senegali wawili na Mkameruni mmoja na mimi Mtanzania. Kwa hiyo nikawa naishi nao mle mle hotelini. Kwa hiyo Babacar akaniambia bana fresh, chukua hii dinari 20 itakupushi mpaka Tunis. Nikachukua ile hela. Wakati ule agent ambaye ana passport yangu nikamwambia bana mimi nakuja Tunis hapo tuonane unipe passport. Kumbe ile passport inadaiwa visa. Inadaiwa miezi 5 visa. Before hapo kina Babacar waliniambia bwana hapa ukikamatwa huna passport hawa jamaa kitu cha kwanza ni kukupeleka polisi ukakae miezi 3. Alafu ndo wakutoe wakupeleke nyumbani. Yani wao ndo wanakusafirisha. Kaambia basi hapa kasheshi. Nafika Tunisi, simu yangu ikazima chaji. Kwa sababu nikaenda dukani nitafute vocha, kwa sababu nilikuwa natumia wifi hotelini. Nikaenda dukani nitafute vocha. Wakati nanunua vocha na kuangua niingize ile simu ikazima chaji. Sasa simu imezima chaji, kuomba tena chaji kwenye ile duka uchaji. Niko na begi kubwa moja na kadogodogo. Na pembeni kuna maafisa wanapita pita polisi. Yaani ule mji kila muda polisi wanapita. Nikaona hapa jamaa wanaweza akawa wakaniuliza bwana vipi, sababu unasubiria simu yako chaji tena utakuuliza maswali. Nikaamua kutoka pale nitafute airport ilipo. Yaani salama yangu mimi ni kwenda airport. Sababu nikiingia airport nitachaji simu na nitawasiliana na watu wa nyumbani. Basi nimefika nikawa natembea, nikatembea kama umbali wa kutoka Magomeni mpaka Kariakoo distance. Nafuata uelekeo wa kwenda airport. Kumbe airport ni mbali. Yaani ni mbali kweli kweli. Basi ikaja taxi, mimi nikasimamisha. Ile hela ambayo nimenunua vocha nikabakiwa na dinari 14 na milimu 5. Kwa hiyo yani milimu ni chini ya dinari. Wakati napanda taxi, zile taxi zinaonyesha the way unavyotembea inaonyesha hela. Basi nimeenda nikisoma hela yangu kwenye nilokuwa nayo change ile dinari 14 na milimu 5 kule kwenye taxi ile hela imepita. Na sina hela nyingine sasa ya kuongezea. Na ule jamaa sijui kama Kiingereza anakijua. Basi mimi nikatembea, tunafika airport ikasoma 17 na milimu 5. Mimi nina 14, kwa hiyo nadaiwa dinari 3. Sasa hapo nitafanyaje? Yule jamaa nikatoa zile hela kwa sababu ni machenchi chenchi, nikamwekea tu kwenye mkono, akayachukua akahesabu, akakuta ni 14 na milimu 5. Bwana tukaanza pale shouting. Sasa yeye anaongea Kiarabu, Kifaransa, nasikia baadhi ya maneno. Lakini sasa siwezi kumjibu kwa sababu mimi tena ndo natakiwa niwajibike kulipa ile hela na hela sina. Sasa jamaa akaongea pale, mimi nimetulia bana. Yule akaniambia basi ondoka. Nikatoka pale airport nikachukua begi nikaingia ndani. Nilifanikiwa kuingia airport bila kukaguliwa. Sababu nimechukua tu begi nikaziingiza pale. Wale jamaa hawajaniuliza hata pasipoti. Sababu nimeweka begi zikaskaniwa afu mimi nikapita. Kufika ndani nikachukua nini zangu zile begi. Wakati naokota begi kuna afisa akawa amesimama pembeni yangu. Mimi nikamsalimia tu salamu aleikum, kuitika, nikachukua mabegi nikaondoka. Kuondoka nikapanda juu nikaenda kuchaji simu. Sasa nimechaji simu kuwaka tu nikamtafuta yule jamaa moja kwa moja nikamwambia bwana mimi niko airport, nataka pasipoti. Mimi hapa nafanya safari ya kurudi kwetu. Jamaa akaniambia poa. Ile pasipoti inadaiwa sasa pale polisi nitamwambiaje? Kwa bahati kuna polisi yeye Kiingereza anajua bwana, nikamwambia mimi nimesahau passport kwenye ile taxi nilokuja nayo. Akaniambia poa. Ule mtu wa taxi akaja akanipa ile passport nikaichukua bila kupitia kwa polisi. Nikaingia ndani nikapumzika. Ule jamaa aloniletea passport akanipa tena dinari 20.
Kama hela ya chakula kwa sababu hela sina. Nimekaa pale airport, ile airport ikifika saa 6 usiku hakuna mtu. Yaani wale ni wale wahudumu ambao wanafanya fanya usafi, sehemu za chakula zinafungwa. Kwa hiyo mpaka asubuhi saa 11 ndo airport tena ndege zinaanza kuondoka. Basi imefika saa 6. Kwanza imefika saa 4 nina njaa, chakula airport ni bei ghali. Alafu mimi nina dinari 20. Kwa hiyo hii hela nikiitumia vibaya nitafeli. Nikaenda nikatafuta cappuccino, kikombe kidogo cha maziwa na hiyo cappuccino yao na mkate. Kwa hiyo nikatumia dinari 10 nikala. Kwa hiyo nikapoza njaa. Yaani kuanzia asubuhi ndo jioni nimepiga kile kitu. Nikapoza njaa usiku, siwezi kulala pale pale kwenye mabenchi. Sababu watu hamna, wapo wafanyakazi. Mimi nikaamua kwenda, kuna mama mmoja alikuwa anafanya fanya usafi. Akanambia njoo. Nikaona ili nipate sehemu ya kulala, yule mama nikamshikisha dinari 5. Akamwambia sawa, njoo nikuonyeshe sehemu ya kulala. Akanipeleka nikaenda kulala msikitini, mle ndani kuna msikiti. Nikalala msikitini pale asubuhi saa 10. Tukaamka kwa ajili ya kuswali ile saa 11, sababu unaamka unajiandaa, unaenda unaswali saa 11. Nimemaliza kuswali nikapiga simu home, kuna hela zangu zilikuwepo, nikatumiwa kama 500,000. Alafu nishafanya mpango wa kukata tiketi ilikuwa kama 1,900,000. Kwa hiyo ile hela imetumwa, nikawa nafanya fanya nini pale, hela inanisaidia kula chakula nini. Tiketi ile ndege inaondoka siku ya Ijumaa tatu. Ndege inaondoka Jumatatu. Tayari tiketi kila kitu, nipo na check in. Wale jamaa wakati namaliza kucheck in akaja mtu anakagua nini passport. Akanambia una ile vaccination card ya COVID? Nikamwambia mbona mimi nishapigwa chanjo? Akanambia sawa, umepigwa chanjo wakati unatoka kwenu kuja huku. Huku kwenda kule inawezekana una COVID. Kwa hiyo tupe vaccination ile. Nikamwambia hiyo sina. Akamwambia basi baba, leo wewe usafiri. Ndege inaondoka saa 10 na sasa hivi ni saa 8. Kwa hiyo kama unaweza uende hospitali ukapigwe hiyo nini, na majibu yanatoka baada ya siku 2 nafikiri. Siku 2 au siku 3. Kwa hiyo tunafanyaje? Akanambia bana, hapa wewe hii ndege itabidi tu cancel. Basi mabegi yangu nikasubiria mabegi yakatolewa kwa sababu yashaenda chini. Begi pale nikazichukua nikaenda nje. Kwenda nje ile tiketi ikabadilishwa sasa. Kubadilisha tiketi lazima upigwe penalty kama ya $100. Kwa hiyo nikawasiliana na watu wa huku, ule agent ambaye alinikatia ile tiketi akanambia sawa, tunaibadilisha. Nikamwambia utaibadilisha baada ya mimi kupata hivi vielelezo. Wakati natoka nje sasa nipande taxi ili niende nikatafute hospital kwa ajili ya hivyo hiyo kupigwa hiyo nini, nipate hiyo vaccination ya QR inaitwa. Natoka nikakutana na taxi driver mmoja, yeye Kiingereza anakijua. Yaani hapo ndo Mwenyezi Mungu amenisaidia. Yaani nimepitia mitihani, basi salama yangu ni yule jamaa. Yule jamaa akanambia bwana, nikamuelezea ile situation, akamwambia usijali, twende nikupeleke hotelini ukapumzike. Akanambia nakupeleka hoteli ya bei che ili wewe uweze kufodi yale mananilio. Nikamwambia poa. Tukaenda hotelini pale nikakaa, akanambia sasa sikia, kesho asubuhi nakuja kukuchukua ambao ni Jumanne, nikupeleke hospitalini. Hapo tumelipa lipa hoteli, nimekula. Hospitali asubuhi tumeenda, ile hela ya kupima COVID haitoshi. Walikuwa wanataka dinari 170 na mimi nilikuwa na dinari 70. Kwa hiyo 100 inatakiwa. Yule jamaa akanambia mimi nitakupa hii 100, alafu ukitumiwa hela utanirudishia. Nikamwambia basi wewe utakuwa umenisaidia. Tukaenda pale tukapima ile, akanambia bana, majibu baada ya siku 2 ndio uje uchukue. Kwa hiyo ilikuwa Jumanne, Jumatano, Alhamisi jamaa akachukua majibu. Kwa hiyo zile siku 2 nikawa naishi tu hotelini pale.
Jamaa akanambia majibu utaenda mwenyewe, nikamwambia hapana, wewe nenda kwa sababu mimi sipajui huko. Basi akaenda akanichukulia majibu, akanambia ndege inaondoka Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi asubuhi unatakiwa nije nikuchukue twende asubuhi mapema saa 4, sababu ndege inaondoka saa 8. Bwana, nimefika, nimekaa hotelini pale na yule jamaa akawa tunawasiliana, akawa ananiambia bwana vipi mazingira, nikamwambia fresh. Ni mtu mmoja ambaye alikuwa ananijali, lakini sikumuelezea yale matatizo kule nilikotoka, nimemuelezea kile kipindi cha pale airport. Basi Ijumaa, Jumamosi ikafika asubuhi tu saa 4 akaja, bwana tuondoke. Vipi hela umeshatumia? Nikamwambia hela bado. Ila wameniambia, nikamwambia hela imetumwa lakini natakiwa nikaitoe. Wapi? Nikamwambia Western Union. Tunafika airport pale, mimi nikachukua begi nikaskani ndani nikaingia, nikamwambia jamaa tuingie wote, akasema hapana, mimi nakuamini. Nikamwambia poa. Basi mimi nikaingia ndani pale, nikaenda Western Union, jamaa akanichenchia hela, nikamwambia nipeni hela ya Kitunisi. Nikachukua ile hela nikatoa dinari 100 ya yule jamaa, afu nikamuongezea na 50. Nikamwambia bwana hii ya kwako, yani shukrani, chukua hii. Basi nikabaki na dinari kama 240. Pasipoti tunalipaje visa? Sababu huwezi kupeleka visa inadaiwa miezi 5, umwambie tu polisi bwana kirahisi rahisi. Nikaenda kwa pale pale airport kuna migration, madada wawili. Nikamwambia bwana mimi nataka nilipe hii passport, nilipe visa. Yule dada akakagua akaniambia sio kweli. Wewe umekaa miezi 5. Visa inadaiwa miezi 5. Wewe ulikuwa unaishi wapi? Yaani kwanza polisi walikuwa hawakuoni au ulikuwa unaishi sehemu gani? Kaambia bwana mimi yule dada mimi issue sitaweza kuisave. Kwa hiyo mtafute afisa mwingine. Kuna mzee akapita pale alikuwa kavaa suti, nikamwambia bwana, yule dada akamuelezea akanambia nipe hiyo passport. Mzee akachukua akahesabu. Akamwambia bwana hapo unatakiwa ulipe dinari 260. Na mimi nina 240. Kwa hiyo nikachekecha pale nikaomba hela, nikatumiwa kama laki. Nikachange nika adjust pale ikawa 260. Sasa nampa nani? Yule mzee akasema usinipe mimi. Wewe ukiingia ndani utakutana na dirisha. Nikasema hamna tabu. Basi mabegi yashaenda, sasa ndo muda ambao tunatakiwa tuka passport zikagongwa mihuri pale niondoke. Mimi niko mbele natakiwa niende, kuna mtu nikampisha kwanza, sababu nachekecha maneno ya kwenda kumwambia ule polisi. Jamaa akapita wa kwanza, akapita wa pili, mimi nikajitoa nikaenda nikamwambia bwana passport hii hapa. Jamaa kuangalia akasema he, nikamwambia hamna, natakiwa nilipe. Nikamwambia wewe nagonga muhuri lakini unatakiwa ukakae kwenye benchi usubirie maafisa waje wakuhoji. Nikamwambia hamna shida. Wakati nimekaa kwenye benchi nikamkuta dada wa Kiarabu analia, pasipoti yake nayo imechukuliwa. Naye amepitisha muda. Sasa nikapiga mahesabu kama huyu Mwarabu tu analia na hawa hawaelewani. Sasa mimi itakuwaje? Basi nimekaa pale nikasikia naitwa jina. Waziri, Mr. Waziri, nikaamka. Kaambia bwana njoo. Wewe ulikuwa unaishi wapi? Kaambia nilikuwa naishi mji mmoja unaitwa Sfaxien. Ulikuwa utembei? Kaambia hamna, nilikuwa na hotelini, mazoezini hivyo. Kaambia wewe ni mchezaji? Nikamwambia eh. Ah. Kwa hiyo umeenda hiyo timu? Nikamwambia eh. Yule jamaa akasema basi huo ndo mji wangu mimi ambao nimetokea. Nikamwambia basi. Kwa hiyo jamaa vipi? Nikamwambia bwana mimi hapa tumeagana niende nyumbani kwanza kusalimia niweke mambo sawa afu narudi. Nikamwambia basi lete hiyo hela. Nikamhesabia pale 260 kampa. Kaenda yule jamaa afisa akanisaidia yeye, kaenda kule kaongea nao anavyoongea nao, akaleta akaniletea kikaratasi kile, bwana fresh umelipa. Akanipa passport. Ile ananipa passport natoka, akaja afisa mwingine akataka kunioji yule, ndo akaambia bwana huyo mchezaji. Kaambia basi poa. Natoka kuna mama akaniita, naye ni afisa amejaa huku ana tatu huku ana nani nani, akaniambia njoo twende kwenye kile chumba pale. Tukaenda, toa begi, fungua vitu ndani, kafungua.
Akaanza kunipiga search. Piga search, hajaona kitu chochote. Akaambia haya poa, ondoka. Sasa naondoka naenda ku wait ndege, nikawa nimekaa upande wa Emirates. Yaani hapa Qatar Airways mimi nimekaa upande wa Emirates sababu kichwa kimeshachoka. Nimekaa naona Emirates ndo wanaenda wanagongewa zile nini waingie. Ndo akili yangu bana, huku upande huu hamna kuonyesha, kumbe hapa Qatar. Nimekaa hapa nikaenda tukagongewa zile nini nikaondoka. Sasa tumefika Qatar bado kama dakika 15 ndege ya kutoka Qatar kuja Tanzania iondoke. Alafu ule uwanja wa ndege ni mrefu. Na Mtanzania pekee ambaye anaenda Tanzania kwenye wale waliotoka Tunisia ni mimi peke yangu. Sasa wale wakajua labda huyu mtu yupo humu humu kadelay, nikawa naitwa bwana Mr. Waziri, Mr. Waziri, Mr. Waziri, Mr. Nikawa nakimbia sababu geti langu ilikuwa E30, yani ni mbali. Basi nikawa nakimbia, nikawa nakimbia. Nafika pale nawapa tiketi, ile tiketi kuskani auto haitaki. Na pale bado kama dakika 8 inaskani auto haitaki. Yule Mchina akaniambia hebu sogea pembeni. Nikamwambia nisogee pembeni wakati mimi huko napigiwa kelele niitwe. Hiyo ikiniacha. Basi akaja mwingine akaambia bana mtengenezee nyingine. Ndo akanitengenezea nyingine ikaskani. Nikaingia kwenye ndege, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimetoka Tunis mpaka Kilimanjaro, nikatua zangu Dar es Salaam. Basi hiyo ndo kitu ambacho sitakuja kukisahau kwenye his movement ya harakati za football.
Aisee, pole sana. Ndio hiki kimekufanya tumesikia baada ya kumaliza mkataba wako KMC kulikuwa unatakiwa na timu mbalimbali za nje. Ndio hiki kimekukwamisha usiende nje tena?
Hapana, hao watu wa nje bado tuko kwenye mazungumzo na wao wanatakiwa tu watume mkataba, mimi nikisaini, wakiniwekea na mpunga wangu mimi naondoka. Otherwise Watanzania wanaweza wakaniona nimebaki hapa hapa kwenye timu yoyote ya Tanzania. No.
Tumesikia ikiwemo Katari, ni kweli?
Yeah.
Ah, okay. Ah, pole sana. Unayetufuatilia kwenye Mwananchi Digital utakuwa umesha experience ambayo amepitia kama mchezaji na mtu mwingine, namna ambavyo safari za nje zinakuwa ni ngumu. Hiyo ndo sababu ya Waziri Junior kurudi hapa. Sisi tunakushukuru sana Waziri kwa kutupa time yako na kushare na sisi mambo mbalimbali.
Asante.
Na tukutakie msimu unaokuja uwe mwema kwako.
Basi mimi nashukuru na nyie pia nawaombea muendelee, Mungu awape afya, muendelee na hizi na hii interview kwa sio mimi tu ila kwa mchezaji yoyote ambaye mnaamini ana kitu ambacho yeye mwenyewe anakikumbuka, basi muende ili Watanzania waweze kujua. Yeah.
Lakini unafuatiliaga mitandao yetu ya Mwanaspoti na magazeti yetu?
Yeah, nafuatilia kwa sababu kila inapotoka news natumiwa. Yani kuna email tai inaingia, kuna gazeti limetoka, basi naenda kwenye mtandao labda Facebook, na kuja mtandao mwingine naangalia, Mwanaspoti kuna 1 2 3. Yeah.
Kipi unakipenda kwenye magazeti yetu ambacho unapenda kama waandishi tukifanya zaidi?
Before kucheza mpira nikiwa Tanga, watu walikuwa wanapenda sana gazeti la Mwanaspoti. Yaani ukitumwa na mtu, bwana kaniletee gazeti lolote la michezo, anakuambia kalete Mwanaspoti. Kwa hiyo ni gazeti ambalo kwa Tanga watu wanalipenda sana. Especially front page, nini front page na behind.
Front page.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanalipenda sana Mwanaspoti. Hapo big up.
Stori za aina gani wewe unazipenda kwa Mwanaspoti?
Kuna hizi story kabla ya usajili na baada ya usajili. Kwa sababu Mwanaspoti watu wanalipenda kwa sababu linakuwa lina vitu vingi sana kuliko magazeti mengine. Yeah.
Tunakushukuru sana.
Asante.